Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana ameifanya, na ni Jumatatu ya mwanzo kabisa, ni siku ya mwanzo wa wiki ambapo huwa tuna desturi ya kwenda kujiweka wakfu kwa Bwana ili Bwana apate kutubariki. Na tunajua kabisa ya kwamba zipo baraka nyingi ambazo Mungu ameziandaa kwa watu wake. Biblia inasema, tazama, anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Kwa hiyo tunajua kabisa Mungu anatubariki kwa baraka zote, baraka zisizotamkika na wala kupimika. Na ndio maana Mungu anataka watu wake wajiweke wakfu ili awapate kuwabariki. Tunaona maandiko yanasema kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwamba Mungu alikuwa anataka watu wake wajiweke wakfu, watu wake wajitenge kiagano, watu wake wawekewe alama ili awape baraka leo. Na tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana, tunajiwekea alama katika ulimwengu wa roho ya kwamba sisi ndio wale ambao tunatakiwa kubarikiwa wiki hii. Lakini pia tunalindwa na Bwana kwa alama ya kujiwekea wakfu kwa Bwana, ya kwamba Mungu, ulinzi wako upo kwetu na tumekutegemea wewe tu. Yaani hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea, hatuna baba mwingine tunayemtegemea ila wewe tu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana na kujiweka wakfu, zipo baraka nyingi sana ambazo Mungu anaanza kuziamuru zitujilie, baraka zisizohesabika. Lakini pia unaposikia neno baraka, baraka ni kitu kikubwa sana ambacho huwezi ukakitafsiri ukakimaliza, kwa sababu hata amani, anasema nitawabariki watu wangu kwa amani. Kwa hiyo inamaanisha moja ya baraka nyingine ni kubarikiwa kwa amani. Hiyo ni njia ambayo tunaenda mbele za Bwana ambapo sasa Mungu tubariki, amani ya Bwana inakuwa pamoja na sisi. Kubarikiwa kifedha, kubarikiwa kiuchumi, kubarikiwa kiafya, yote hizo ni sehemu za baraka. Lakini tunajua kabisa tunapojiweka wakfu kwa Bwana, zipo meza za adui zetu, ajenda za adui zetu zilizobeba ajenda za kutuharibu. Bwana anazigeuza ajenda zile zilizoweka uharibifu kwetu, anazigeuza ajenda zake. Ndio maana anasema Bwana huandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, anazibatilisha zile meza za watesi wetu. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, Bwana anaenda kuzibatilisha meza za watesi wetu. Tunapojiweka wakfu mbele za Bwana, tunafichwa, maisha yetu yanafichwa, adui hawezi kuyaona. Siku moja nilikuwa nafurahi, tulisikia mapepo yakawa nasema ya kwamba tunashangaa hawa watu wameoanaje. Kipindi tunawafuatilia tunaleta ucheleweshaji, kuna kipindi tukawa hatuwaoni, tunashangaa ile tunawaona tayari wameshaoana. Imetuuma sana, imetuuma sana, imetuuma sana kwamba kumbe kipindi wanafuatiliwa katika mchakato yao ya ndoa wanakwaza hiki, wanakwaza kile, lakini tulipowaombea na kuwaficha katika damu ya mwana kondoo, hakuna mahali walionekana tena, mpaka ndoa ilipoisha ndo wanaonekana, wameshafunga tayari ndoa yao. Kwa hicho kitu kiliwasumbua sana mapepo na wakalia sana kwamba tumeweza kufichwa, wakalia sana. Sasa tunapoenda kujiweka wakfu, tunafichwa mambo yetu, uhai wetu, afya yetu, furaha yetu inafichwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa chochote kinachotaka kuja kutuharibia furaha yetu kinakuta automatically hatupo, hatuonekani. Tunafichwa, amani yetu inafichwa ndani ya Kristo. Kwa chochote adui anachokipanga anajikuta tu automatically hakiwezekani. Kwa mtu anayejiweka wakfu kwa Bwana ni tukio kubwa kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Lakini pia tunajua ajenda za adui.
vile ambavyo ratiba za adui za wiki zimepangwa. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunaharibu ratiba za adui, tunaharibu mipango yake na ratiba zake. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunabarikiwa na Mungu wetu, tunalindwa na Mungu wetu, tunatetewa na Mungu wetu, lakini neema na rehema vinatufunika wiki nzima. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kujiweka wakfu kwa Mungu wetu ni jambo kubwa la kiroho katika ulimwengu wa roho. Ni tukio kubwa la kiroho ambalo mpaka uwe rohoni ndio unaweza ukaona. Kama haupo rohoni unaweza ukaona ni kawaida tu. Unaweza ukajua labda mtu anaweza kawa anapitia changamoto, anakuta tu ana experience mapigo, ana experience ugumu, ana experience, lakini haelewi ni nini hivi ni nini, lakini kumbe adui ndio anatimiza ratiba zake za kila siku, wewe ndio unaumia. Lakini kama utaziharibu zile ratiba za giza, matokeo yake ni kwamba hutasikia maumivu, hutasikia matukio ya uharibifu katika maisha yako. Bwana akatulinde na mwovu adui, akatulinde na shetani na hila zake. Bwana akatulinde na mipango yote kinyume na mipango ya giza. Bwana atulinde nayo. Mungu asituache wala asitupungukie. Bwana akae pamoja nasi wiki nzima. Tunajiweka wakfu ikiwa ni sehemu ya kusarenda. Naambia Roho Bwana, tunasarenda kwako, wewe ndio mwalimu wetu wiki hii. Roho Bwana, tunasarenda kwako, wewe ndio mlinzi wetu wiki hii. Roho Bwana, tunasarenda kwako, wewe peke yako. Unapotutazama, tumekutazama wewe peke yako, tunakutazama, hatuna mtu mwingine wala Mungu mwingine wala mazingira mengine ya kuyatazama. Utashangaa Bwana atakavyokufanikisha na kukubariki. Nataka twende mbele za Bwana sasa, tujiweke wakfu kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati mwema ambao Bwana umeifanya. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumatatu njema ambao Roho Bwana umeiachilia kwetu, nasi tunapoenda kujiweka wakfu mbele ya macho yako, kujikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru Mungu kwa maana Biblia inasema na neno lako linasema unatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Roho Bwana, asante kwa maana we Mungu unatuwazia yaliyo mema katika jina la Yesu. Na maandiko yanasema msiache kuzijua fikra za shetani. Tunajua shetani ni baba wa hila, baba wa ubaya, naye anatuwazia ubaya, ameweka ratiba za ubaya. Roho Bwana, tunapojiweka wakfu mbele ya uso wako, kila ratiba ya ubaya ya nguvu za giza ikapate kuharibika katika jina la Yesu. Roho Bwana, najua tunapojiweka wakfu, ajenda za giza, ajenda za mauti, ajenda za ajali, ajenda za matatizo mbalimbali tunaziharibu na kuzibatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunapojiweka wakfu mbele ya uso wako, Roho Bwana, ukatutenge na ajali mbalimbali, tutenge na giza, tutenge na magonjwa, tutenge na kila uharibifu na taarifa mbaya zozote, tutenge nazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunapojiweka wakfu kwako Mungu aliye hai, adui ukamtangazie ya kwamba sisi ni wa kwako. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu, tunajiweka alama. Mungu aliye hai, kama ulivyowaambia wana wa Israeli, ukaambia waweke alama katika mimo ya kuta zao, ili utakapopita kuangamiza mzaliwa wa kwanza wa Misri, Mungu aliye hai, wana wa Israeli wawe salama. Nasi tunajiweka wakfu, e Bwana, ili tuwe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunapojiweka wakfu, e Bwana, utakapozitazama nyumba zetu, utakapotazama kazi zetu, utakapotazama watoto wetu, utakapotazama mali zetu, Roho Bwana ukazione katika hali ya kiagano ya kwamba Mungu, sisi ni watu wako wa agano. Mungu aliye hai, tunapojiweka wakfu kwako, tunakushukuru kwa maana unaenda kutubariki na unaenda kutulinda na yule mwovu. Mungu aliye hai, asante kwa maana hautatutia katika majaribu ya wayo yote, maana umeandika, ombeni msije mkaingia majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Mkasema hata ulipowafundisha mitume wako kuomba, ukasema msitie Katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mungu liye hai, tunaomba neema yako tunapojiweka wakfu kwako, ututenge na majaribu yote, utuokoe na yule mwovu, ututie nguvu katika jina la Yesu. Tukatembee katika nguvu zako Roho Bwana, tukatembee katika nuru yako Mungu liye hai. Kila hatua tutakaoipiga, Roho Bwana, achilia nuru yako ituongoze katika jina la Yesu. Ukamwambia Yoshua, kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Mungu liye hai, tunakushukuru kwa maana ndani ya wiki hii, mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yetu, baraka za mahali pale zitakuwa za kwetu katika jina la Yesu. Baba, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako, tunajiweka wakfu mbele ya uwepo wako. Uwepo wako peke yako katuongoze, neno lako likatuongoze e Bwana, maana maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia yetu. Baba, tunaomba katika njia zetu zote, umesema tukukiri wewe nawe utanyosha mapito. Baba, tunakukiri wewe tu ya kwamba ndani ya wiki hii tukatajirike, tukafurahishwe, tukalindwe na wewe. Ndani ya wiki hii tukapate kibali, tukapate neema. Ndani ya wiki hii ikanyeshe mvua, mvua ya baraka. Ndani ya wiki hii tutakapokanyaga ardhi ikatoe matunda yake. Mungu liye hai, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova. Tunaomba ikawe ni wiki ambayo tunatembea kwa ufunuo, tukafunuliwe e Bwana, kila hatua, kila dakika, kila saa, kila siku tutembee katika ufunuo wako, tufunulie e Bwana, kama vile Paulo alivyoomba kwa Waefeso akasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa uzima, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na ukuu na utajiri wake ulio ndani ya Kristo Yesu jinsi ulivyo. Mungu liye hai, tunaomba ukatupe neema ya kutembea katika roho ya akili, roho ya ufahamu, roho ya ufunuo katika jina la Yesu Kristo, hekima na ufunuo katika kujua wewe. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kupitia maombi haya unakuwa umejiweka wakfu kwa Mungu wetu. Lakini maombi haya na ibada hii ili ikamilike, maandiko yanaeleza ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ili iitwe ibada kwako, ili iitwe ibada yako, ni lazima ikamilishwe kwa sadaka. Hapo ndipo ambapo unaenda kuimiliki ibada hii na yote yaliyotamkwa yawe ya kwako. Ni pale ambapo unaenda kujiungamanisha ama kuikamilisha kwa sadaka yako. Basi utashika sadaka yako utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Utakapoiachilia sadaka yako, basi utaiachilia sadaka ya kujiweka wakfu, na utakuja inbox utaniambia hii ni sadaka yangu ya kujiweka wakfu. Mungu wangu akubariki sana. Amen.